Yaani nikipewa kichwa chako siwezi kukaa nacho hata wiki. Nitakipeleka Makumbusho ya Taifa, nitakitelekeza huko.
Kwa nini?
Sikujua kama mpango wako ufanya kazi. Maana maneno aliyotuambia Lisa siku tumeenda kumwomba msamaha, sikujua kama mtarudiana. Au ndo anasema kwamba wakipendanao wakigombana shika jembe kalime.
Kwani mimi na Lisa tumerudiana? John, usitake kujizima data. Unataka kuniambia umesahau kwamba ule ni mtego kwake? Labda nikufahamishe kitu ambacho hujui, John. Mwanamke akiongea jambo lolote, usizani ameropoka. Mara nyingi wanakuwa wanamaanisha. Sasa sisi hatutakiwi kuharibu misheni yetu. Tunatakiwa kuhakikisha inakamilika. Tunafunga huo ukurasa mapema sana.
Kevi, mimi nafikiri nisiwe kwenye mpango wenu kabisa wewe na Boni. Kwa sababu pamoja na mambo yote mimi sioni makosa ya Lisa. Wewe ndio ulimdanganya kwamba hauna mtu. Na sio mtu tu bali una watu.
Siku zote wanasema kuna njia mbili za kumtambua huyu mtu ni fundi. Jambo la kwanza, aidha uliwahi kumkuta kwenye site ya mtu anajenga. Jambo la pili, uliwahi kusikia taarifa zake ukavutiwa nazo. Sasa ukiweza kumshawishi atoke kwenye site ya mtu aje kwenye site yako, basi usikasirike siku akitoka kwenye site yako akaenda kwenye site ya jirani yako. Mwanaume ni kama kitunguu, anaingia kwenye kila pishi. Sasa pilau haliwezi kulalamika kwa sababu limemkuta tena kitunguu kwenye kachumbari. John, mimi ni mtu wa kazi. Nafanya kazi pale ninapopewa kazi. Na usisahau kwamba hii mission inatakiwa kukamilika. Na ngoja nikwambie kuna kisa kimoja cha kilichotokeaga miaka ya nyuma sana. Mimi kuna mzee mmoja alikuwa ni rafiki yake na mzee wangu. Sasa kwenye urafiki wao walikuwa wakishare mambo mengi sana, maumivu na furaha. Siku moja huyo mzee alikuja nyumbani akiwa amelewa. Akawa akimsimulia mzee mambo yaliyomkuta. Sasa yeye aliachwa na mke wake. Sasa wakati wanakunywa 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 na mzee wangu, mara yule mzee akashukiwa na idea. Akaanza kukuta ametoa wimbo mmoja, song, bongo la song lilihiti sana miaka ya nyuma. Ule wimbo alikuwa akiimba sana ule mzee, anasema kuachwa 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 ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule unayempenda, wewe huna konda, yeye ananenepa. Mawazo mawazo. Hujazaliwa miaka hiyo we Joni. Ndio maana nakwambia yale maumivu ya kuachwa kuachwa anatakiwa yaonje yeye, sio mimi.
Jamani, naona umetusahau sisi mashoga zako, ikabidi mpaka tujipendekeze wenyewe.
Usiseme hivyo mdogo wangu, si unajua mimi mwenzio nimeolewa. Kwa hiyo siwezi kutoka mpaka nimwombe ruhusa mume wangu ndo nitoke.
Haya bana, tumekuja sisi tusiopangiwa ratiba.
Lisa shoga yangu, wewe ndo kuishi maisha haya? Yaani wewe kwa ninavyokujua sio kuishi maisha haya jamani. Wewe kabisa kwenu kuna maisha mazuri, unalala vizuri, unaamka vizuri. Mmoja kumparamia huyu bwana asiokuwa na mbele wala nyuma.
Mwache tu aseme. Yaani huo ndo ukweli. Mwache aongee.
Umetutia aibu shoga yangu. Umetutia aibu haswa. Yaani kwa wewe tunavyokujua kwenye ile umetutia aibu. Au umelogwa? Maana hakuna maendeleo yoyote, kila siku mambo ni yale yale. Na wewe bwana wako mpaka leo mnalala chini, wewe na nyumba haina hata mwelekeo. Lakini kwa maisha mazuri kabisa. Alafu kingine, yule mwanaume alikuwa na mwanamke anatumia madawa. Upo dada? Ukute mwanaume kashafanyaje? Kashamrudia mke wake. Anahudumiwa huko, mwenzetu huna mwelekeo wowote.
Kazi tu kubaruzwa, unamkia wenzangu unalalia miogo, asubuhi unamkia matembele. Shosti, na yule mwanamke kasema kukusamee, katu hawezi kukusamee. Akuja kufanya kitu kibaya wewe. Upo dada.
Inatosha.
Dalisa, naomba unisamee mimi.
Jamani, asanteni marafiki zangu kwa kuja kuniona. Nashukuru sana. Kwa hiyo ninachowaomba niwasindikize mwenzenu muda wangu, mume wangu atakuja nije nimpikie chakula.
Nzuri eh? Yaani machungwa tu ni mazuri haya yanayoleta. Alafu yana maji mengi.
Afu bwana una tabia mbaya wewe. Yaani kuja hapa kuchukua mahitaji, sija kukuta, sijui uko wapi.
Aha. Ni kweli mimi jana nilitoka mapema nilienda mjini kuchukua mzigo.
Makubwa kwenye mizigo yao mjini. Kaja imedondosha hela. Aya.
Hela tena? Ah, ni kweli mimi natamani kuchukua hiyo hela, lakini nafsi inanisuta.
Na usina kusuta? Kwani pesa yangu ina shida gani? Au mambo pesa yangu na chuma ulete? Maana nyinyi wafanya biashara nyinyi mkishaenda kwa waganga tu mnaanza kuambiwa fulani chuma ulete, fulani mchawi, si ndio? Acha masala bwana, hebu chukua pesa yako. Chukua pesa yako uone.
Ah, mrembo wangu. Acha kujipa pressure za bure. Yaani wewe ufanane na chuma ulete. Na sio kufanana tu. Hamuendani. Na sio kuendana tu. Kiufupi wewe huwezi ukawa na chuma ulete. Yaani hakuna siku ambayo navurugwa kama siku nikiona umevaa hiyo gauni. Kuna wakati natamani nikuoe wewe na wewe walioshona.
Boni, ulinitisha. Alafu kwani gauni ina shida gani? Hmm? Maana nikija hapa kwako ni gauni, gauni, gauni. Kwa hiyo gauni ina nini? Ina shida gani gauni? Hmm?
Usichokijua ni usiku wa giza. Na sio giza la hapa da. Naongelea Morogoro milimani Lukwangule. Kule ndo kuna giza totoro. Yaani wewe wembamba haukutaki. Na hata unene wenyewe haupo kabisa. Ila wewe upo katikati. Na hapo katikati ndo vitu zangu.
Boni, hii ni biashara. Na hapa nimekuja kununua. Naona kabisa ushaanza kunivunjia heshima. Si ndio? Sina kwambia kitu. Hizi kauli zako na haya maneno yako iwe mwanzo na mwisho. Napofika hapa sihitaji kusikia tena kwenye masikio yangu. Si unanielewa? Unanielewa?
Ah, samahani. Mara nyingi unapita njia 18 zangu. Leo imekuwa kama bahati kwangu. Hivi unaitwa nani?
Jeni.
Ah, Jeni. Jeni John. Vizuri. Ah, mzee wangu alikuwa anaitwa Mzee Okocha. Yaani ukiunganisha hapo unapata JJ Okocha. Vipi, unaonaje hapo? Ah, yule jamaa anajiita Boni Gang, Boni Genge. Jamaa mwenye mandevu mandevu hivi. Hivi hajawahi kutongoza?
Hata simjui.
Vizuri. Unajua yule jamaa simpendi, ana tabia mbaya sana. Na vipi kuhusu yule shemeji yako Kevin? Hajawahi kutongoza?
Hawezi kufanya upuuzi huo.
Vipi? Eh? Unalionaje muonekano wa kishombeshombe? Hmm? Unaonaje nafasi ningekupatia wewe? Haujawahi kuwa na ndoto kuwa na mtu kama mimi?
Nafasi? Nafasi gani ya kazi au?
Ah, of course. Kama unataka kazi, kazi mwenyewe ni mimi hapa. Mimi ni mtu wa kazi na sina masiara kwenye kazi. Ikitokea kazi, niko lazima niache kazi nifanye kazi. Mimi nataka uwe mmiliki wa vyombo vyangu vyote vilivyokuwa chumbani kwangu na vile ambavyo walivyowacha majirani. Majirani wakija pale wakuone wewe.
Umemaliza?
Ah, wewe unamuulizaje mwanaume kamaliza wewe? Mwanaume akimaliza wewe unamsikia. Eh? Wewe wapi wewe? Haujawahi au? Sikiliza. Kwanza wenzako wakitaka kuongea na mimi huwa wanajaza fomu. Wewe nimekupitisha bure tu afu unajikuta kama keki. Unavyokataa hiyo bahati ya kumiliki vyombo vyangu, vyombo vyangu vyenyewe umeviona. Mimi sina vyombo vya kuokota okota miadani huko. Mimi na vyombo vya asili.
Hivi nini nyi watu mna matatizo gani? Huyo rafiki yako mwenye madevu devu kama mizizi ya mua ananiambia wewe nataka nikufanye uwe shemu wa kitaa. Eti naye sasa hivi oh, nataka nikumilikishe vitu vyangu vyote. Ah, hivi nyewe mna akili sasa kweli? Ah, sasa ndo naanza kuelewa kwa nini nyinyi ni marafiki.
Unamaanisha Boni kakutongoza?
Hilo pigilia mstari.
Hivi huyu Boni ana matatizo gani? Ananitafuta nini mimi? Eh? Mbona anatongoza shemeji yake? Hii akili gani ya kutongoza shemeji yake? Jeni, naomba unisamee mimi. Unajua tena mashemeji zako.
Sasa sikiliza nikwambie, sikutaki wewe wala huyo rafiki yako. Mimi sio type yenu. Katafuteni mtu mwingine mlisishe hivyo vitu vyenu, sijui vigengegenge vyenu, sijui vitu vyenu vya ndani, sijui vya urithi, sijui vichoche vyenu. Mimi sio type yenu.
Hivi huyu Boni ananitafuta nini mimi? Boni, Boni. Boni unaniharibia kabisa ndoto zangu hivi hivi. Huyu mchumba nilikuwa namfuatia muda mrefu Boni. Boni wewe kengi wa maji, kengi wa baharini, wewe mpumbavu mtupu, chumvi ya maharage. Sasa binti unaenda wapi? Ah! Mama mama mama, Boni kaniharibia, kaniharibia, kanirudishia ndege wangu huyu. Chumvi ya chai, maharage bila chapati huyu. Chapati ya kongolo na chumvi. Mpumbavu, mbwa mtupu huyu. Eh, mama. Ah!
Hivi Jeni, umesikia kilichompata Lisa?
Mbona kama unanitisha? Kimemkuta nini kwani? Angel, kama litakuwa jambo baya, naomba usiniambie maana sitoweza.
Shosti, hawa wanaume hata uwape nini shoga yangu, hawawezi kuja kuwa watu kabisa. Yaani hawa ni kama tu mbwa, kama mbwa wengine. Alafu hata hiyo mbwa mbona kama wapendelewa? Yaani anatakiwa waitwe nguruwe poli.
Ni kama nataka nikuelewe unachotaka kusema. Ehe.
Shosti, unaambiwa huyo Lisa kaambiwa anatolewa out na huyo mume wake.
Kevin, Kevin huyu.
Unaambiwa shoga yangu, mtoto kanunuliwa nguo mpya dada, kanunuliwa viatu vipya, kapelekwa saluni dada, Kapakwa makeup hiyo, mtoto kapendeza, kapendeza kweli. Nakwambia hivi tunavyoongea hivi anapelekwa bichi. Upo dada? He. Sasa cha ajabu unaambiwa anajikuta yeye ndo mgeni rasmi. Upo dada?
Mgeni rasmi? Mgeni rasmi kwenye nini?
We nawe. Kevi si anatambulisha mchumba wake, anamvisha pete. Kwa hiyo Elisa anajikuta yeye ndo mgeni rasmi.
Mama yangu, maskini dada yangu.
Yaani sasa nakupa taarifa shoga yangu. Yaani nitakapokutana nao sitojali ni Kevi, ni Boni, ni Joni. Yaani yoyote yao kati yao ndio atakaponiambia utofauti kati ya mimba na ujauzito.
Pita humu, pita humu. Usiogope. Sawa. Usiogope. Hapa, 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 hapa. Wewe pita hapa. Kuwa makini, kuwa makini. Sawa? Hapa tumefaulu. Umesikia? Haya. Pita hivi. Ngoja, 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 ngoja. Chuchuma, chuchuma, chuchuma. Njoo, njoo. Sogea huku, usiogope, usiogope. Kuwa na amani, wewe uko na mimi hapa. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Kuna dawa hapa natakiwa kukupa. Lakini hii dawa unatakiwa ufumbe macho. Inaweza kukupeleka popote ambapo unataka wewe. Wewe unataka kwenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani eh? Safi kabisa. Sasa ili dawa ifanye kazi, unatakiwa ufumbe macho. Umenielewa? Fumba macho sasa. Kuna mwanzo alikuwa mbishi hivyo hivyo, alibebwa na jini Makata. Kaondoka naye na sijui mpaka leo hii yuko maeneo gani. Lakini wengine wote ambao nilikuwa nao kwenye himaya hii, kwenye hili poli, walifanya kama ninavyohitaji mimi. Na ndio maana wakafanikisha mipango yote ikakaa sawa. Fumba macho nikupe dawa. Upo tayari kuondoka na jini Mahaba? Sasa jini Makata. Sasa fumba macho ili niweze kukupeleka nyumbani kwenu unakotaka kwenda. Tuko pamoja? Haya, fumba macho. Au upendi kurudi nyumbani wewe?
Napenda.
Fumba macho. Fumba macho.